Bunge power. Thank you. My name is Honorable Willis Mboga, Chairman Bunge la Mwananchi, Kenya, and the incoming Member of Parliament, Bomachoge Chache constituency. So today tuko na mada ya maana sana. And I want to thank the speaker for having come with us such a good motion. The motion of today, it is very clear why we want Ruto out of office like yesterday. Mimi kama Willis Mboga, Chairman Bunge la Mwananchi, niliwaambia kutoka mwaka wa 2023 why we want Ruto out. Number one, Ruto tukiwa kwa kampeni alituambia ya kwamba mama mboga, baba mboga, boda boda, nimetenga bilioni 50, nikiingia tu hivi nawapa hiyo pesa, mwanze nini biashara, mtoke kule kwa walalahoi, pia nyinyi mkue nini dynasty. Ruto kuingia tu hivi akatupea shilingi ngapi? 500. Hiyo siku ametupea 500, akatunyang'anya 30 bob, akatuambia ni ya savings. Mpaka wa leo hiyo pesa hatuwezi jua mahali ilienda. Number 2, Ruto alisign memorandum na wamama Kenya mzima, akasema ya kwamba hii ni women charter, ya kwamba atahakikisha equality across all sexes. Leo hii tunavyozungumza, hii ameafikia ama hajafikia? Hajafanya. Ruto alituambia kwa manifesto yake atajenga manyumba. Hizo nyumba amejenga, ukiuliza yeye wapi title deed, kesho yake ndege inapotea angani. Leo hii tunavyozungumza, Mheshimiwa Jirongo ambaye hayuko nasi sasa hivi alituambia ya kwamba wakianza safari ya mageuzi Kenya hii 1992, Ruto alipewa kazi kidogo tu ya kuleta nini procurement, akaambiwa supply mambo ya t-shirt, ilikuwa worth 100,000. Ruto akaongeza zero moja, ikakuwa pesa ngapi? 1 million. Ruto amesonga, hiyo wizi imeendelea kufanya nini? Kuongezeka. Hata iko video nimeona kwa mitandao juzi hapa, mwalimu mmoja aliyefunza sijui ni Ruto kwa shule alisema ya kwamba huyu mtoto alianza kuiba penseli akiwa shule. So ile wizi tunaona saizi kwa serikali haijaanza leo, ilianza kwa shule. So mimi naambia wazazi, kama uko hapa na uko nyumbani, ukiona mtoto yako anaambiwa ameanza kuiba penseli, vitu ndogo ndogo, anza kufanya nini? Kukashifu hiyo kitendo. Huyo mtoto in future ataanza kuiba mabilioni. Hii ambayo inafanyika kwa hii serikali. Sisi kama Wakenya tunataka kuambia Mheshimiwa Ruto, najua sasa hivi ameanza kutafuta narrative ya kusema ya kwamba ameunganisha ODM, ameunganisha sijui watu wa wapi, ili kuonyesha ya kwamba Wakenya wako na yeye. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, sisi kama wananchi wa Kenya hatuendi kukutoa mamlakani kwa sababu tunachukia wewe. Tunaenda kukutoa mamlakani kwa sababu umeshindwa na kazi ya kuwa rais wa nchi. Leo hii tuko na president wa nchi anafanya kazi ya chief. President wa nchi anaamka leo hii kutupea matangazo ya ng'ombe ambazo zimekufa Trans Nzoia, kwa kwamba ng'ombe ilikuliwa na kupe ikakufa. Leo hii tuko na president wa nchi anatuambia Gachagua sijui na nani alinyang'anya ushamba na hii. Tuko na chief na sub chief. Kazi yao ni kufanya kazi gani? Kuhakikisha wananchi kwa ground hakuna mtu ananyanyaswa. Leo hii president wetu ameangusha ofisi ya rais mpaka kudiscuss mambo ndogo ndogo kama huyu amechukua shamba ya nani, nani anafaa arudishie huyu shamba. Leo hii Tuko na president ambaye anasimama mbele ya podium kutusi Wakenya na ndiye anafaa kuunganisha Wakenya wa jamhuri hii. Mimi leo hii tuko na rais wa nchi ambaye anatetea ufisadi. Tunamwambia ya kwamba SHA pesa imekuliwa na huyu waziri wako ambaye anaongoza health, Mheshimiwa Aden Duale, makampuni ambazo ako nazo zimepora hii SHA yetu. Ruto anatuambia hiyo ni uongo. Na tukiangalia kwa Auditor General report imetuambia very clearly 1093 hospitals ambazo haziko registered na SHA ziwekewa pesa. 1.5 billion ilikuwa transferred kutoka SHA kwenda kwa NHIF ambayo ilifungwa. Wamama 32,532 walifanyiwa upasuaji mara 4 kwa mwaka moja, na pesa yako yote ikatumwa. Mimi nataka kuuliza Mheshimiwa Ruto, unaongoza nchi ambayo inaibia wagonjwa ambao wako hospitalini. Unaona mmoja wao hapa ni mgonjwa, hajaenda hospitali kwa sababu hakuna pesa ya SHA. Niambie sasa, ndio nauliza hapa, sisi kama wananchi tunaongea Kenya gani hii ambao wizi imefanyika ya kukitiri? Ha? Sisi wananchi lazima tuwajibike, tuungane mikono, tuhakikishe ya kwamba tunamtuma Mheshimiwa William Samoei Ruto nyumbani asubuhi na mapema. Bunge power! Bunge power! Bunge power! Bunge power! Bunge power! Bunge power! So mimi nataka kuuliza wananchi wa Kenya, muko tayari kupea Ruto one term? One term? One term? So sisi tukiendelea mbele, sisi tukisonga kuendelea mbele, tunasema ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto lazima awajibike katika masiara yake kama rais wa nchi, aanze kutenganisha Wakenya, awaunganishe, aache matusi, ahakikishe watoto wanasoma, kuna madawa na kuna rasilimali za kutosha katika nchi. Ya mwisho, magavana wetu wameiba pesa ya umma na hao magavana wameshinda wakatuoki hapa. Mimi nataka kumwambia Speaker wa Senate Mheshimiwa Amason Kingi, kama kuna gavana hata mmoja,
Sawa sawa. Nataka kumalizana na sumbua hapa.
bunge power, bunge power.
Ah, Willis malizia.
Mimi nataka kupeana onyo, kama kuna gavana hata mmoja, Speaker wa Senate, nataka kumwambia hapa leo, kama kuna gavana hata mmoja atakataa kuja Senate, nataka kusema ya kwamba nitumie barua moja, tutamleta mpaka Senate, sisi na wananchi sako kwa bako.
Acha huyo aongee atoke. Wacha aongee atoke. Wacha aongee atoke. Ah, Willis maliza basi. Aya sawa. President Ruto anakuja, President Ruto anakuja.
Asanteni sana. Haya.
President Ruto anakuja.